Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa ni katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo uliomalizika hapa ni kati ya Biashara United dhidi ya Tanzania Prison, na matokeo Biashara United yameendelea kutamba katika uwanja huu kwa kupata ushindi wa goli 2-1. Tunakwenda kuzungumza na makocha pamoja na wachezaji namna mchezo wa siku ya leo ulivyoenda na nini matarajio yao kuelekea mchezo inayofuata. Mimi ni Modeliki, Ayoma TV reporter kanda ya Ziwa. Mashabiki hapa jijini Mwanza wamewapokea. Nini unawaambia mashabiki wa soka hapa jijini Mwanza?
Kwanza tunashukuru kwa upokezi wa Mwanza kwa kweli. Tangu nimekuja mechi ya Azamu na mechi ya Tanzania Prison, kwa kweli nafurahi sana. Naona kama Mwanza ni watu wana upendo, wametupokea vizuri, wametupa nafasi ya kila kitu. Kwa kweli nawashukuru sana na imani kwamba ikiwezekana tutabaki Mwanza mechi zote itakuwa vizuri kwangu.
Na siku ya leo mmepata ushindi pia wa goli 2-1. Hii ina tafsiri gani kuelekea kugombania katika nafasi za juu katika NBC Premier League?
Kwanza tunafurahia kupata matokeo, tulikuwa na shida matokeo, tulitazama tulikuwa kwenye msimamo wa ligi, tulikuwa tuko hatuna sehemu nzuri na hivi tuko tunakwenda taratibu, tunataka tutainuka. Kwa kweli ni jambo tunafurahi sana kwa tunapata alama tatu za leo. Tunakwenda na mapumziko madogo, ila tunasema tunaenda tunafurahi, tunataka kutufanya kazi mechi za kufuata, tutafanya matokeo mazuri.
Lakini kipindi cha kwanza na mchezo kwa ujumla, yale uliowaambia wachezaji ndio waliyofanya au kulikuwa kuna mabadiliko ya wenyewe kwa wenyewe ndani ya uwanja?
Tuliandaa mechi, tulikuja kipindi cha kwanza, tulipata nafasi kipindi cha kwanza pasi mbili, tukazitumia vizuri. Sasa kwamba tunazipata tubaki kuzilinda. Kipindi cha pili Tanzania walikuja wacheza vizuri, walijaribu, ila bahati mbaya bahati haikuwa kwao. Tunarudi tunapata matokeo, tunashukuru Mungu sisi.
Shida ni nini unafikiri siku ya leo mmeshindwa ku keep clean sheet?
Au ukitazama tuliruhusu goli, tulishindwa kukaba dakika za mwisho, tulimwacha mtu free akapiga akashoot. Sasa kama unamwacha mtu akashoot, anaweza kufanya jambo lolote. Sasa ukitazama kama tulizembea kwenda kulinda goli letu mwanzo, basi tukawapa nafasi.
Okay, poa, shukrani sana.